Bunge, baada ya kusema hayo, siku ya jana Mheshimiwa Angellah Kairuki alikuwepo humu ndani, lakini tulitangaza juzi habari zake, na jana kuna mbunge akawa kama anaitamani nafasi hivi. Sasa nimeona kwa sababu hatopata nafasi ya kuzungumza hapa pengine katika wiki hii na maswali yanajibiwa na naibu mawaziri, kwa hiyo nimpe nafasi ya wasalimu waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Angellah Jasmine Kairuki.
Mheshimiwa Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi hii kuweza kuzungumza na bunge lako tukufu. Mheshimiwa Spika, kipekee kabla sijaendelea, nipende kuchukua nafasi hii kuweza kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa imani yake kubwa kwangu na kuweza kuniteua kuwa mbunge, lakini baadaye kuweza kuwa waziri wa nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI. Kipekee nipende kumwahidi utekelezaji wa majukumu yangu kwa ufanisi mkubwa, weledi na uadilifu wa hali ya juu. Mheshimiwa Spika, kipekee pia ni mwahidi ushirikiano wa dhati Mheshimiwa Makamu wa Rais pamoja na Mheshimiwa Waziri Mkuu na waheshimiwa mawaziri wengine na waheshimiwa wabunge wote, madiwani, mamea pamoja na wenyeviti mbalimbali wa halmashauri zetu, lakini zaidi sana na wananchi wetu kwa ujumla wake. Mheshimiwa Spika, kipekee tu nipende labda kusema maeneo machache ambayo tutaweka mkazo, lakini vile vile kuendelea kuomba ushirikiano wa dhati kutoka kwa waheshimiwa wabunge. Mheshimiwa Spika, la kwanza, ukiangalia mawaziri wanakuja na kuondoka, wa viongozi wakuu katika wizara wanakuja na kuondoka. Jukumu langu kubwa na wenzangu itakuwa ni kuendelea kujenga mifumo inayodumu, lakini mifumo endelevu ya kitaasisi. Leo nipo mimi, kesho atahudumu waziri mwingine ili uendelevu uwe wa hali ya juu. Mheshimiwa Spika, la pili, kudhibiti matumizi mbalimbali katika halmashauri zetu ni eneo ambalo kwa kweli nitaliwekea mkazo mkubwa katika matumizi mbalimbali mengineyo, lakini vile vile matumizi katika miradi ya maendeleo na kuhakikisha kwamba taratibu mbalimbali za fedha zinazingatiwa. Jana nadhani kuna mbunge Mheshimiwa Maimuna Mtanda, kama nitakuwa sijakosea, uwezo wa wahasibu wetu katika halmashauri au weka hazina wetu katika kufunga hesabu. Nashukuru ameweza kuliona, na mimi pia ni eneo ambalo tutaenda kukaa na CAG pamoja na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuweza kuona ni kwa namna gani tunaendelea kujenga uwezo na pasiwe na kisingizio na watendaji wote kwamba hajajua taratibu mbalimbali za kimahesabu au kufunga hesabu za halmashauri na mamlaka za serikali za mitaa. Lakini la tatu, Mheshimiwa Spika, kuziba mianya mbalimbali na upotevu wa fedha, lakini kuhakikisha kuna matumizi sahihi, kujiridhisha matumizi yanayotumika kweli ni yale ambayo yanastahili kutumika na si kwamba watu wametumia tu kwa sababu sio kwa na msingi, kwa sababu tukizingatia halmashauri zetu nyingi ni maskini. Fedha hizo ambazo zinatumika zingine hovyo hovyo zingeweza kufanya masuala mengine muhimu ya kuleta maendeleo katika maeneo mbalimbali vijijini. Eneo lingine, Mheshimiwa Spika, ukusanyaji na ukadirio wa mapato. Ukiangalia katika maeneo mengine unakuta katika mwaka wanakadiria mapato yao, na ziko halmashauri ambazo zimekuwa zikikadiria katika viwango vya chini sana, lakini baadaye inapokuja katika makusanyo halisi wanaonekana pia wamevuka lengo. Lakini katika mwaka huu wa fedha unaokuja tutapitia kwa kina halmashauri moja baada ya nyingine kujiridhisha vipi ni vyanzo halisi vya mapato katika halmashauri hizo na kuhakikisha kwamba kweli wamekadiria kwa mujibu wa aina ya vyanzo ambavyo vipo, lakini pia kubuni vyanzo vipya katika halmashauri zao. Mheshimiwa Spika, eneo lingine kubwa ambalo tutaliwekea mkazo, kuboresha mazingira ya biashara na uwekezaji, kwa sababu tukitegemea vyanzo hivyo hivyo tu vya mapato hatutaweza kupiga hatua. Kwa hiyo tutaona ni kwa namna gani pia katika halmashauri zetu waweze kupokea vyema wafanyabiashara wetu na wawekezaji ili kuhakikisha kwamba kweli wanaweza kufanya biashara kwa ufanisi na kuweza kulipa kodi na kufurahia biashara na uwekezaji katika maeneo yao. Mheshimiwa Spika, eneo lingine, kusimamia utoaji wa huduma mbalimbali za afya ya msingi, lakini vile vile huduma za kielimu, lakini pia kwa upande wa masuala ya barabara Tutaendelea kuhakikisha kwamba tunafanya matengenezo na ukarabati wa barabara zetu mbalimbali za mitandao katika wilaya kupitia TARURA, na tutaendelea kuomba ushirikiano wa waheshimiwa wabunge kuweza kutujulisha pia hali inayoendelea huko endapo kuna kitu hawajaridhika. Lakini mwisho, pamoja na mengi tutakayoyafanya, kuendelea kujenga uwezo wa watumishi wetu ili waweze kutekeleza vema majukumu yao katika halmashauri zetu. Yako mengi ambayo tutayafanya, hakuna mapya. Nitaendeleza yale ya watangulizi wangu waliotangulia, lakini vile vile tutakuwa wasikivu kuweza kuwasikiliza waheshimiwa wabunge. Jana nilikuwa na waheshimiwa wabunge wa mkoa wa Dodoma, leo nitakuwa na wabunge wa mkoa wa Dar es Salaam na kesho nitakuwa na wabunge wa mkoa wa Mbeya mpaka bunge litakapokamilika. Naamini tutaweza kuwa tumemaliza mikoa yote. Mheshimiwa Spika, kwa mara nyingine tena niwashukuru na niendelee kuomba ushirikiano wenu wa dhati. Karibuni sana TAMISEMI ya wananchi.
Asante sana waheshimiwa wabunge, tutaendelea sasa na ratiba iliyo mbele yetu. Katibu.
Hoja za kamati kwamba Bunge sasa lipokee na kukubali taarifa ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Hesabu za Serikali kuhusu taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa hesabu zilizokaguliwa na za serikali kuu, mashirika ya umma na kaguzi za ufanisi kwa mwaka wa fedha ulioishia tarehe 30 Juni 2021.
Kwamba Bunge sasa lipokee na kukubali taarifa ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Hesabu za Serikali za Mitaa kuhusu hesabu za serikali za mitaa zilizokaguliwa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa mwaka wa fedha ulioishia tarehe 30 Juni 2021.
Kwamba Bunge sasa lipokee na kukubali taarifa ya Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Uwekezaji wa Mitaji ya Umma kuhusu uwekezaji wa mitaji ya umma kwa mwaka wa fedha ulioishia tarehe 30 Juni 2021. Majadiliano yanaendelea.
Waheshimiwa wabunge, tunaendelea na majadiliano. Tutaanza na Mheshimiwa Dr. Oscar Ishengoma Kikoyo, atafuatiwa na Mheshimiwa Munde Tambwe Abdallah. Mheshimiwa Saashisha Elinikyo Mafuwe ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nashukuru sana kunipatia fursa hii nami kuchangia katika hoja ambayo iko mbele yetu. Mheshimiwa Spika, nikupongeze wewe kwa kazi unayofanya kuliongoza bunge letu, lakini mpongeze rais wetu kuliongoza taifa letu. Mheshimiwa Spika, jana wachangiaji wengi wameongelea mambo makubwa ambayo taifa letu linayapitia. Lakini Mheshimiwa Spika, sisi kama kamati ya PIC au PIC, kazi yetu tunayoifanya ni kupitia uwekezaji wa mitaji unaofanywa na serikali yetu kwenye mashirika yetu ya umma. Mheshimiwa Spika, katika mashirika